Namba mtapata, si ndio? Tunasema Ruto one term. Abandu wa Kakamega, kwa majina naitwa Juliet Osundwa, nikiwa nimesimama kiti cha Women Rep pale Kakamega County. Na vijana nataka kuwakumbusha kuwa people's power is greater than those in power, si ndio? Kwa hivyo sisi wote tukishikana na tukue kadi, tunapeleka Kasongo wapi? Tunapeleka Kasongo wapi? Aya, tuone kidole, tuone kidole Kasongo. Asanteni sana. Oh, namba nitawapatia.
Ama mimi ndio nichukue? Asanteni sana. Sasa nichukue nafasi nikaribishe Mheshimiwa Ruben Ndolo, mheshimiwa kutoka kule Nairobi. Huyu ni chuma ya zamani. Mheshimiwa Ruben Ndolo, karibu.
Haya, asante sana kijana. Abana befe mirembe. Jokanya na muntie. Uchiek. Mimi sitaki kusema mengi leo, kwa sababu mtu ukiwa nyumbani usemi mengi, si ndio? Unakaribisha watu, na tumekuwa na babu asubuhi. Mimi nikaambia wazee wangu hapa, unajua nyanya yangu anatoka hapa chini tu hapa, wakaniambia baada ya kwenda huko Shamakhokho, wewe tunataka kukaa na wewe hapa tukupatie uchawi. Unajua wamenipatia uchawi leo, wale wote Osotsi, usiwe na wasiwasi. Umesikia Osotsi? Wale walikupiga, mimi uchawi nimepewa leo na hawa ndugu za nyanya yangu, wale wote wataenda na maji. Mmesikia? Na nyinyi msicheze hii timu babu. Hawa wazee wameniambia ile uchawi wamenipatia, hawa wakicheza na wao watakiwa, kwa sababu hapa Luanda na Bunyore yote iko one term. Ama nasema uongo? Si ni one term? Kwa hiyo babu, mimi sisemi mengi, yangu ndio hiyo, na ninasema hii uchawi hawataitoa. Hii Linda Mwananchi wanaenda kuchukua serikali. Hawa vijana wote hawa wako hapa, Mungu ameshawabariki, si ndio? Na sisi tutawalinda. Mimi na James Orengo ambao ndio leader wetu, tuko na yeye na tutakuwa hivyo. Na wakaniambia tena, sababu niliwaambia mimi sasa nataka kwenda, wakaniambia unaenda wapi? Wakati huo ukiwa mtoto mdogo na Wajackoyah, si ulikuwa mbona hujavuta ile kitu? Nimevuta, polisi kanishike. Nimevuta sasa mwenye kucheza napita na yeye. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Hey, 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 hey. Noma sana, noma sana, noma sana. Sasa nataka hii ni penye iko hapo ndio tuipeleke, si ndio? Kuna maaspirants nitawaita. Sasa nataka nichukue hii nafasi nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nipatie Seneta Onyonka. Huyu anatetea haki ya wananchi.
Harambee! Sasa nina mambo ningependa musikize nizungumze kwa heshima. Number one. Ngoja kidogo. Number one. Mimi nina heshima kuwa hapa. Kwa wale ambao mmejua hamnijui, nimekuwa bunge zaidi ya miaka 20 na sijashindwa kura. Ningependa kuwaambia hivi, asubuhi wakati nilikuwa nakuja, mama yangu ni mzee, She's about 83. Aliniambia niwaeleze hivi kwa Kikisii kwa sababu hazungumzi Kizungu sasa. Obatebie eo omosacha ikire buya ebinto byaye gakobeka emesa byarorekana. Osotsi n'omosacha, Sifuna n'omosacha, Orengo n'omosacha, Babu n'omosacha. Alafu akasema okonyora ribaga otebi William Ruto ere obeire richara. Ati ukipata William Ruto umwambie amekuwa mjinga. Asante.
Hey, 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 hey. Sasa nimeona public demand sana, ndio niongee kisha niite Mheshimiwa Osotsi. Nimeona public demand, wana demand kijana anaitwa Morris ambaye wanasema wamenisumbua sana hapa. Kuja tu dakika moja tu. Dakika moja tu.
Haya. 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 Vijana power. Vijana ria. Comrades ria. Siku ya leo nataka niwaambie jambo moja, ya kwamba rais wetu wa sasa atajua ya kwamba tunalinda kina nani? Tunalinda kina nani? And wananchi are the first priority. We must prioritize our citizens. That is why tuko hapa. Na wakati tulisikia ya kwamba tunakuja kulinda wananchi, nyinyi mayouth, si mlisema mtakuja? Mmekuja mjakuja? Mmefika mjafika? Comrades power, youth ria. Nawapenda sana na mzidi kusupport Sifuna. Na baada ya baba ni nani? Baada ya baba ni nani? Na si Orengo pia yuko? Osotsi pia yuko hapa. Yeye ndio gavana wa Vihiga. Sawa sawa, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Sasa wacha niseme yangu kisha niite Mheshimiwa Osotsi. Jambo la kwanza, sawa sawa. Sawa kabisa. Jambo la kwanza, mimi nataka niseme hapa Vihiga, nikisimama hapa siku ya leo, tumekuja hapa na sisi wote tuna support Governor Osotsi awe Governor Vihiga 2027. Wangapi watampigia Osotsi kura? Nione kwa mkono pale mwisho, pale mwisho, pale kando, hapa katikati na hapa mbele. Osotsi umemaliza, hakuna haja ya kupiga kampeni huku Vihiga. Turudi Nairobi tupange kazi huko. Nairobi tupange kazi huko. Huyo Osotsi juzi alipigwa. Osotsi hakukosea mtu yeyote. Osotsi alienda kukunywa chai. Alafu kama hakuna rali anapigwa. Kama tuko na rali tunapigwa. Ni nini hawa watu wanataka jamani? Hiyo ni ungwana kweli? Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Ni ujinga si ujinga? Hapa Kenya kila Mkenya apewe nafasi yake ya kuongea. Ni demokrasia ya kila Mkenya kuongea na kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Kama hutaki Mkenya, enda kwenye debe na usimpigie kura. Kama unataka Mkenya, enda kwenye debe na umpigie kura, si ndivyo? So mimi nataka kuambia tuwe na political tolerance. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Na kesho tuko Kisumu County na tunaambia wana Vihiga, kesho mkuje Kisumu County, kuna rally pale. Kisumu County ni cosmopolitan city. Kisumu County ni wapenda amani, wale vijana ambao wanalipwa, wale vijana ambao wanalipwa. Hiyo serikali na kulipa itakuweka kwa shida. Walitumia Mungiki kuchukua power, Wakaanza kuua Mungiki. Waliwaua hawakuwaua? Siku walikuwa wanatumikia Mungiki, si Mungiki ilikuwa nzuri? Baada ya hiyo si wakaanza kuua Mungiki. Mungiki ilikuwa ya serikali ama haikuwa ya serikali? Watu wa vijana wetu wa Kisumu, msikubali kutumika pale kwa sababu ya 1000 2000. Usikubali pale kuchukua piga Mkenya mwenzako. Usikubali pale kuchukua rungu na kupiga Mkenya mwenzako. Huyo mwenye una plan kupigana na yeye ako na shida venye wewe pia uko na shida. Wewe mwenyewe hujalipa school fee. Wewe mwenyewe unajiita kama goon, hujalipa school fee. Hiyo 1000 umepewa italipa school fee? Hiyo 1000 italipa rent? Hiyo 1000 itanunua chakula for one month? Kwa hivyo tunasema jambo la pili, mimi nikiangalia mama hapa, mama anaamka asubuhi mapema, mama anawasha jiko, jiko la makaa, anapika turungi bila mkate. Kisha huyo mama anaandaa watoto wake waende shule, na hao watoto hawana karo ya shule. Huyo mama anajiuliza kwenye moyoni mwake, nitapata chakula wapi cha leo? Kisha huyo mama anatoka anaenda sokoni. Kufika kwa soko kule, anauza mboga, mama anauza nyanya, mama anauza chapati, hakuna customers. Akirudi jioni hakuna pesa. Mtoto anamwangalia, mtoto anamuuliza, mama, tutakula nyama siku gani? Maanake hata mboga kukula ni kibahati. Huyo mama si hadithi tu, huyo mama ni mama ambaye ako hapa siku ya leo. Huyo mama ni yule Mkenya ambaye ako hapa siku ya leo. Huyo mama ambaye anateseka, anateseka kwa sababu ya serikali na ahadi zake mbovu. Nikiangalia hao vijana ambao wako hapa, kijana anaelimishwa, anasomeshwa kutoka primary kuingia high school, kwenda university, kwenda college, kuwa na skill maishani. Kisha huyu kijana siku ya graduation anaahidi wazazi wake, anaahidi familia yake, anaambia familia yake ya kwamba atakuja watoe kwenye shida, ya kwamba atawasaidia. Kisha huyu kijana akimaliza shule, akisha graduate, hakuna kazi, hakuna ajira. Kijana anaanza kujilaumu, kijana anajiuliza maswali, anajiuliza ni mimi ndiye mwenye shida ama ni nani? Ni mimi ndiye mwenye makosa ama ni nani? Huyo kijana si tu kijana yeyote. Hiyo story ya huyo kijana si hadithi. Hiyo ni story ya kijana ambaye ako hapa kwenye rally. Huyo ni kijana ambaye anatuangalia siku ya leo kwenye social media ama kwenye runinga, na tunawaambia ni hizi shida zote zinakuja kwa sababu ya serikali kuu, na nitawaambia kwa nini. Nikiangalia hapa tunaona mzee. Mzee amefanya kazi maisha yake yote, anaamka asubuhi mjengo, anarudi bodaboda, anarudi, hakuna pesa. Huyu mzee akigonjeka anaenda hospitali. Kufika hospitali, bei ya dawa iko wapi? Bei ya dawa iko wapi? Bei ya matibabu iko wapi? Kisha mzee anafariki kule hospitali kwa sababu angeweza kuwa hata na shilingi 500 ya kufanya x-ray peke yake. Sasa nyinyi Wakenya, wacha niwaulize Wakenya wenzangu, siku ya leo naongelesha si kama kiongozi wenyu, bali kama mmoja wenyu. Nataka niwaulize, je, hiyo ndio maisha yenye mnataka muishi? Hiyo ndio maisha yenye mnataka muishi? Hivyo ndio mnataka muendelee? Kwa hivyo tunasema haki ya mwana Kenya, haki ya mwananchi. Hiyo haki mara mingi haiji yakiulizwa. Hiyo haki haibembelezwi, hiyo haki inadaiwa. Lazima udai haki yako, na siku ya leo tunadai haki yetu. Siku ya leo tunadai haki yetu, na tunadai haki ya ajira. Tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na kazi 1 million every year. Kijana uko na kazi? Mama uko na kazi? Mzee uko na kazi?
Jamani, hii ni ungwana. Siku ya leo tunadai huduma bora ya kiafya. Siku ya leo tunadai elimu bora, sio bora elimu. Ukiangalia vyuo vikuu, HELB haitoki on time. Ukiangalia vyuo vikuu kuna shida, kuna new funding model. Hii funding system imemaliza wazazi. Ati kijana anaambiwa ya kwamba lazima uwe na pesa ndio upate elimu. Wacheni niwaulize, wewe kama kijana ambaye uko hapa, umewekwa kwa banding system, unaambiwa hiyo banding unalipa 50,000, 100,000, 300,000 kama ni medical courses. Wewe kama kijana umefika 18 years, uko na pesa? Uko na pesa? Na mzazi wako yeye mwenyewe ukishafika 18 years, sasa hakuna parental responsibility, wewe ni adult, si ni kweli? Alafu serikali in its wisdom or lack of the same, wanafikiria huyo kijana anaweza jilipia school fee. Tunataka hii serikali iende wapi? Hii serikali iende wapi? Na mwananchi aende wapi? Tunataka 2027 wangapi wanapeleka Kasongo nyumbani? Nione kwa mkono. Nataka niwashukuru na nataka nichukue nafasi kukaribisha gavana wa Vihiga, Gavana Godfrey Osotsi. Gavana, karibu, karibu, karibu.
Haya, DJ. Haya, haya, watu wangu wa Vihiga, wa Luanda, Mrembe Mwesi, hebu nione kwa salamu kila mahali, kila mahali. Haya, sasa leo ni siku njema, na mimi nashukuru nimerudi nyumbani nikakaribishwa na mvua. Hiyo ni baraka, si ndio? Unajua, na mimi ningependa nyinyi wote munisikize kabisa, kwa sababu leo naenda kufungua roho, naenda kufungua roho leo, naenda kufungua roho leo. Unajua Mwenyezi Mungu ni mzuri, niko hai, lakini sasa yale mateso nilipitia, pengine mlikuwa mshanizika, ama pengine mlikuwa mnatengeneza by election hapa Vihiga ya kuchagua seneta mpya. Nataka kusema hivi kwamba shetani amenitafuta mara mbili. Shetani alinitafuta kwa ndege. Tulitoka hapa Kisumu tukafika pale Nairobi Wilson Airport. Wakati ndege ilikuwa inashuka ikaanguka na fujo sana pale kwa lami, na tukaona kifo inakuja. Lakini vizuri, yule mama ambayo ni pilot alisukuma hiyo ndege akaitoa kwa lami akaiweka kwa nyasi huko, na mvua ilikuwa imenyesha, ndege ikakwama ndani ya matope, tukapona. Lakini nilikuwa niende hiyo siku, na nilikuwa nimetoka hapa Joni, nimewafanyia kazi, ninaenda Nairobi niende kwa Senate siku ambayo inafuata, na nikapata hiyo ajali. Alafu juzi nimekuwa hapa, nilikuwa nimeanzisha mpango wa kupatiana IDs kwa vijana wetu ambao hawana IDs, kaunti ya Vihiga yote. Na siku hiyo nikaona nywele yangu ilikuwa imemea sana, nikasema niende Kisumu ninyolewe. Sasa kama nishanyolewa, Nikatoka pale kwenda kwa mkahawa pale kuwa na mkutano na mmoja wa wafanyikazi wangu, na tunakunywa chai. Alafu wale vijana 17 wakanikujia, walikuwa wametumwa waniue, wakanichapa kinyama. Si muliona? Muliona mkuona? Nyinyi kama mulinichagua kama seneta wenyu, kama kiongozi wenyu, alafu mtu mahali anapanga anatuma vijana waniue, si huyo mtu ni shetani? Si huyo mtu ni shetani? Lakini leo nitasema ile nimeficha kwa moyo yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Masaibu yangu ilianza ile siku mzee Baba Raila Amolo Odinga alikufa. Kwa sababu hiyo siku mzee Raila ilipatikana kwamba amekufa kule India. Na mnajua mimi nimekuwa deputy party leader wa ODM. Deputy party leader namba 1. Kwa sababu nilichukua kiti ya Oparanya. Yule Simba Arati sijui alichukua kiti ya nani. Abdulswamad alichukua kiti ya Joho. Lakini kwa sababu sisi jamii ya Waluhya ndio tuko na watu wengi ndani ya ODM na kura mingi, hiyo kiti ya party leader baada ya Raila kutoka ilifaa ikuwe ya Godfrey Osotsi. Lakini Kasongo aliita mkutano pale State House usiku, kama huyu Sifuna hayuko. Sifuna alikuwa ameenda kuchukua mwili ya baba kule India. Sasa usiku yake jamaa wakakutana, wakapanga njama, wakasema Osotsi hatuwezi tukampatia hiyo kiti, Abdulswamad hatuwezi tukampatia, ati wapatie Oburu. Sasa wakaitisha mkutano asubuhi mapema, kama baba ako kwa ndege analetwa saa 12, wakasema ati wamepitisha Oburu ndiye atakuwa acting party leader. Na katiba ya chama inasema party leader kama hayuko, one of the deputies anakuwa party leader. Sasa hiyo mwenye hiyo maneno kwa hiyo mkutano, yule alipropose Oburu alikuwa ni Abdulswamad ambaye ni deputy party leader. Alafu yule alimuunga mkono alikuwa ni Arati ambaye pia ni deputy party leader. Na sheria inasema mmoja wa deputy party leaders akuwe party leader. Sasa kuanzia siku nikaanza kupata tabu. Wananitumia watu, wananiambia kwamba mimi nianze kuongea mambo ya Kasongo. Mimi nikakataa. Nikasema Raila aliniambia kwamba ile mkataba wa pointi 10 lazima itekelezwe. Simulisikia nikisema hiyo? Alafu baadaye wakaanza kusumbua Sifuna. Wanasema Sifuna aende. Wanasema Sifuna afanye nini? Yule ambaye alisimama imara, mimi nikasema ndugu yangu Sifuna ni kijana Mluhya kama mimi. Nikasema Sifuna ni seneta kama mimi. Na kwa Waluhya tuko na seneta wawili peke yake, Sifuna na Osotsi. So mimi nikasema sitasaliti Sifuna. Nikasema Sifuna akienda mimi pia nitaenda. Simulisikia hiyo? Sasa wakaanza kutupiga vita baadaye, na mimi nasema ukweli, Mungu aliyo juu ananisikia. Wakaniita, wakaniambia kwa sababu hii mchezo imekuwa kwamba ukitaka kuweza Mluhya tumia ndugu yake kumpiga. Si mnajua hiyo? Sasa wakakuja ati wananiita, wananiambia wacha tukupatie hii kiti ya Secretary General, nafasi ya Sifuna. Mimi nikawaambia sitachukua kiti ya Secretary General. Mimi ni deputy party leader. Hiyo mkitaka mpatie mtu mwingine mwenye ako tayari kusaliti Sifuna.
Nikakataa. Baadaye wananituma, wananiambia wanipe pesa nianze kuimba mambo ya Kasongo, nikakataa. Hapa Vihiga County, viongozi wenye mlichagua hapa Vihiga County wote wamenunuliwa na Kasongo. Wawe wabunge, gavana na wote wameenda huko. Hadi sasa wanasema Osotsi peke yake ndiye amekataa mambo ya Ruto hapa Vihiga County. Sasa kila wakati, halo, kila wakati vijana mnisikize, nataka wale wazee ambao wametoka mbali wasikie kiongozi wao anasema nini. Sasa wale jamaa wanasema ati Vihiga lazima ikuwe ni UDA, wabunge wote wakuwe UDA, seneta atakuwa UDA, gavana atakuwa UDA. Ati yule mtu ambaye anasumbua hao ni Godfrey Osotsi, amekataa mambo yao. Halo? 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 Vijana we! Vijana we! Sasa wanasema wamechukua wabunge wote wanaimba mambo ya Ruto. Wamechukua sijui nani anaimba mambo ya Ruto. Yule kiongozi ambaye amebaki amesimama imara hapa Vihiga County ambaye hawezi akadanganywa na Kasongo ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Ati sasa kule Nairobi wanakutana wanapangia mimi, wananipangia, alafu wanasema ati sasa mimi wakienda kufanya opinion poll ya ugavana hapa Vihiga County wanapata Osotsi yuko juu, lakini wanasema mimi kwa sababu sitaki Kasongo ati wa make sure mimi sitafika hapo. Mimi nataka kuambia Kasongo, mimi mama yangu na baba yangu walikufa kama mi bado mtoto. Mimi nilisomea kama yatima. Mimi Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi na mimi nitakuwa gavana wa hii kaunti. Mimi nitajitahidi wafanye ile kitu wanafanya. Ninajua watu wa Vihiga County watasimama na mimi 2027 kuwa gavana wenu. Wangapi wanasema watakuwa na Osotsi kama gavana? Wangapi wanasema? Nataka Kasongo aone hiyo, because nasikia tarehe moja ati anakuja hapa Vihiga County wakiwa na mzee Atwoli, ati wakiwa na mzee Atwoli na mzee mwingine anaitwa Mudavadi, ati tarehe 1 wanakuja pale Chavakali ati watuambie ni nani atakuwa gavana wa hii county. Nyinyi mtakubali hiyo? Nataka muonyeshe kidole. Harambee! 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 Halo? Halo? Nataka kuambia hivi jamii ya Waluhya. Wacha niongee kama mwanajamii wa Waluhya. Tumedanganywa na Kasongo. Alitudanganya kwamba ati akiingia kwa kiti 30% ya serikali itakuwa ni share ya Waluhya. Mumepata 30%? Mumepata 30%? Alitudanganya ati akiingia atajenga barabara ya lami kilomita 1, kilomita 1000. Mumepata hiyo barabara? Alitudanganya ati akiingia kuwa rais atajenga kiwanda ya kuandika vijana kwa kila kaunti. Kaunti ya Bungoma kiwanda, Kaunti ya Vihiga akasema granite hapa, granite imejengwa. Akasema Bungoma, Busia, Trans Nzoia atajenga kiwanda, amejenga. Na hiyo ilikuwa kwa mkataba ambaye alisaini Mheshimiwa Mudavadi akaweka kidole, Mheshimiwa Wetangula akaweka kidole, na Mheshimiwa mwenyewe Ruto akaweka kidole. Sasa kama Ruto anaweza wadanganya na mkataba yenye amesaini, ile ambayo anawaambia mdomo atafanya. Atafanya. Amekuja amenunua wabunge wote wa Western. Yule mbunge ambaye amebaki, Mheshimiwa Oundo, simama, kuja hapa mbele. Mheshimiwa Oundo amesimama imara. Mheshimiwa Sifuna, kuja mbele. Mheshimiwa Caleb Amisi, kuja mbele. Tuko na Mheshimiwa Wamboka, mbunge wa Bumula, yuko hapa, lakini yeye amesimama imara. Mheshimiwa Kalasinga amesimama imara. Hawa ndio wamesimama imara kwa jamii yetu ya Waluhya. Hatutadanganywa na hao wote. Kasongo anawawinda, anawawinda. Ndugu zangu, kaeni chini, anawawinda kila siku. Mtakubali awinde sisi? Hebu nione kwa kidole. Harambee! Harambee! Sasa wale wabunge wenu ambao bado wanatembea na Kasongo, ambao bado wanadanganywa, tunawaambia nini? Harambee! Harambee! Mimi naongea kama kiongozi, najua. Na mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya, kama mnasema mambo ya 2027, 2027 will not come through William Ruto. 2027 will come through hii timu ya Linda Mwananchi. Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Babu si ametosha kuwa rais? Na huyu mzee wetu Orengo si ametosha kuwa rais? Sasa mimi nataka mubaki imara. Wale ambao walitumwa Kisumu, walitumwa waniue, na walitumwa pia kwamba wakishaniua ati jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya watapigana. Sisi hatuna shida na jamii ya Waluo. Hapa kwa hii uwanja, jamii ya Waluhya imeoana na jamii ya Wajaluo. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Na baba alituweka pamoja. Baba alituweka pamoja. Yule mtu, wale watu wawili ambao wanataka kutenganisha Waluhya na Wajaluo ni watu wawili. Wa kwanza ni William Ruto. Hala, pole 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 pole. Vijana pole pole, huyu msichana ako sawa. Haya, tuendelee. Harambee! Yule mtu ambao wanataka kugonganisha Waluhya ni watu wawili, Waluhya na Wajaluo. Mtu anaitwa William Ruto anataka aweke Mluhya huku, aweke Mjaluo huku, alafu deal nao separately. Divide and rule. Mtu wa pili ni Mzee Oburu Odinga. Huyo anaitwa Oburu Odinga huyo. Ati sasa hata baada ya mimi, sikiza, sikiza hii, baada ya mimi kuchapwa hata hakuniambia pole. Siku inayofuata anasema atalaani Sifuna. Mimi nimechapwa, atasema hata pole. Alafu siku ifuatayo anasema atalaani Sifuna. Huyo mzee tunasema nini kwake? Tunasema nini? Hebu nione kwa kidole. Na mimi nasema kwamba hii kikundi yetu tuko na mzee wetu wa nguvu, mzee wa ukweli, mzee ambaye amepigana na Raila pamoja, anaitwa James Orengo. Yeye James Orengo anajua katiba mpya, Ameleta vyama vingi, amefungwa, amefanya kila kitu. Si mnaona anatembea na sisi? Si mnaona anatembea na vijana? Sasa kama tuko na James Orengo, ni mzee gani tunahitaji? Ni mzee gani tunahitaji? Na mimi nataka kuunga mkono kwamba Mheshimiwa Orengo, wewe sasa ndio party leader wa ODM. Wewe ndio party leader wa ODM. Joey, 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 Joey. Halo? Halo? Alafu wanasema ati Linda Mwananchi ni moto wa makaratasi. Nataka kuambia leo, hata moto wa karatasi itachoma mtu. Itachoma, itachoma mtu. Mumeona tumetembea Kenya mzima. Kenya mzima tumeenda Busia, tumeenda Kitengela, tumeenda Mombasa, tumeenda Kakamega, tumeenda Narok, tumeenda Makueni. Kila mahali wananchi wanajaa hivi, kwa sababu mwananchi wa Kenya anataka Kenya isonge mbele. Na mimi nataka kuambia watu wangu wa Vihiga, mahali nitawaelekeza hapo ndio mahali mwanga itakuwa. Mtasimama na mimi, mtasimama na mimi. Sasa sitaki kwenda kwa mengi, wacha sasa nimuite ndugu yangu, rafiki yangu, seneta mwenzangu. Mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. DJ, DJ, DJ.
Asante sana DJ, asante sana. Luanda oye! Luanda oye! Nipungie mkono kama unaniona pande hii. Hapa katikati mnaniona, huko juu kwa Strands mnaniona vizuri. Mnambonanga mnaibana befwe, munaniona vizuri, munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Luanda leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walisema ni moto ya gazeti, wakasema ni moto ya masakari, wakasema hatuwezi ingia Vihiga, hati kama sisi ni wanaume kesho twende Kisumu. Nataka niwaambie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na kesho tuko wapi? Kesho tuko wapi? Wakae tayari, si ndio? Wakae tayari, si ndio? Nimesikia hapa Mheshimiwa Osotsi akiwaambia hata wajaribu nini, sisi na jamii ya Wajaluo hatukosani na hatuachani. Mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama, huu ni mwaka wangu wa 9. Mheshimiwa James Orengo, kila mahali nimeenda na baba Raila Amolo Odinga, iwe ni Migori, iwe ni Homa Bay, iwe ni Siaya, iwe ni Kisumu, nimeonyeshwa heshima na Wajaluo na katiba na kabila zote katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria watatuingizia ufitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo. Ala, tuendelee tusiendelee? Sasa ngoja kidogo, kuna kitu tumesikizana hapa na Mheshimiwa James Orengo. Nilimwambia kwa sababu hii weekend ni ya mashemeji dabi, si ndio? Sisi ni watu ya FC, si ndio? Tukimaliza Kisumu tunapiga watu mabao pale katika uwanja wa Nyayo, si ndio? Tulisikizana na Mheshimiwa Orengo. Tulisikizana na Mheshimiwa Orengo, nikikuja hapa Luanda nitatafuta jogoo kubwa inatoshana na ndama. Ngoja kwanza. Na yeye tukienda Kisumu atanitafutia samaki kubwa inatoshana na ndama.
Sasa nataka kutangaza tenda. Sema tenda bwana. Natangaza tenda hapa Luanda. Kabla nimalize kuongea, niletewe jogoo inatoshana na shilingi 20,000. Hii yako rudisha chini bwana. Hii bado. Luanda oye! Luanda oye! Hata nyinyi mkiona hiyo ni 20K kweli? Hiyo inatosha party leader Orengo kweli? Hapana bwana. Kabla nimalize kuongea, niletewe jogoo ya shilingi 20,000 ndio sisi Waluhya tuseme tumepatia Mheshimiwa party leader James Orengo kuku, si ndio? Ndio nikifika Kisumu kesho na mimi nipatiwe riech ambaye inatoshana na shilingi ngapi? Elfu ngapi? Asante sana. Mimi nataka niseme mambo machache hapa. Mheshimiwa Osotsi, kwa niaba ya viongozi wote Kenya hii na Seneti, sisi tunasema pole sana kwa mama ambaye alikutendekea pale Kisumu. Inataka kunivunja moyo sana, ilituvunja moyo sisi wote kuona jambo ambayo ilifanyika pale Kisumu. Na nataka niwaambie ni kwa nini wanatuvamia sisi. Unajua kwa nini wanatupiga hawa watu? Tumewashinda kila kitu. Tumewashinda akili. The people are on our side. The constitution is on our side. The DJ is on our side. God is on our side. Sasa wameamua ati ile imebaki peke yake ni fujo, si ndio? Na sisi tunawaambia Baba Raila Amolo Odinga alitufunza ya kwamba siasa ni ushawishi. Siasa ulazimishi bwana. Wewe kaa na sisi utushawishi. Niliwaambia juzi tukiwa katika hospitali tukitoa Osotsi, nikawaambia watafute debaters wao wazuri zaidi, na sisi tupange kikosi yetu ya Linda Mwananchi. Wakuje watuambie kwa sababu gani wanataka Kasongo aendelee, na sisi tuwaambie kwa nini Kasongo hastahili hata siku moja nyingine ndani ya hiyo ofisi ya urais. Mnaona watatuweza hao watu? Watatuweza. Kwa hiyo timu kuna mtu anaweza kaa na Sifuna kwa TV? Kunaye? Mnajua mtu yoyote anaweza jieleza pale? Si kazi ni kujiumauma. Ndio maana wameamua ni fujo, si ndio? Sasa kwa sababu siasa ni ushawishi, waje watuambie kwa nini Kasongo ana deserve. Yule yule Kasongo ambaye anasema vijana wetu wapigwe risasi kwa mguu, unatujengea soko kama ile ya gorofa na umepiga vijana risasi kwa mguu, watapanda aje hapo juu?
Tembea kama umepigwa.
Huyo huyo Kasongo, huyo huyo Kasongo tuliandikishana na yeye na baba, tukasema baada ya kuweka mkataba mwaka uliopita hakuna mambo ya abduction na kuchukua vijana wetu na kuwapiga risasi. Sikia, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang wakamleta Nairobi Central Police Station, wakamnyongea ndani wakati mkataba uko pale. Sasa siku ile yenye Albert Ojwang alikufa, mimi nikasema huo mkataba wa UDA na ODM ambao mimi ndo niliuandika, nilisema hiyo siku ndio mkataba ulikuwa umefikia kikomo chake, na hapo ndio shida yangu ilianzia. Vile Osotsi amewaambia siku ile baba alikufa, mimi nataka niwaambie, niliamka asubuhi nimepata message naambiwa Amolo has left us. Nilijua hiyo siku shida zangu zitaanzia hapo. Wakora wakasema, wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki wa karibu wa Raila, enda umlete. Leo hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye he was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Saa ile nimeenda kuleta baba yangu, wanakaa hapa Nairobi wananichongea visu, wananichorea, wanasema huyu Sifuna sasa mtetezi wake ameondoka, leo ndiye atatujua. Shida yangu na Osotsi ilianza siku ile baba aliaga dunia, na nilisimama Bondo wakati wa mazishi wa baba, nikamwambia Mheshimiwa Raila ya kwamba mimi sitavunja chama chako cha ODM, wao ndio watanifukuza. Imefanyika haijafanyika? Nataka niseme leo nikiwa hapa Vihiga, tukitoka hapa tunataka tuingie Kisumu kesho. Niambie baba, niliweka ahadi yangu, sio mimi nimevunja chama cha ODM, ni wao wamenifukuza kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo nataka nyinyi mkae ngumu, kwa sababu watu wanaongea wanasema mambo ambayo baba aliwaambia.
Anasema baba aliwaambia vitu kwa siri. Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Nyinyi mnaamini hiyo maneno? Kwa nini tusisikie mambo ambayo baba mwenyewe alisema na kinywa chake mbele ya kila mtu? Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Who has told you that ODM is not a party that can field a presidential candidate in 2027? Mnaona viongozi ambao wako hapa.
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Huyo ni baba ama si baba? Mumesikia sauti yake?
Who told you that ODM will not have a candidate?
Oburu, who has told you bwana? Who has told you? Who has told you ndio muingize maneno kwa mdomo ya baba? Kwa hivyo sisi tunataka tusimame imara kama wale ambao vijana baba alilea. Tunataka tuseme ya kwamba hatuwezi kuungana na mtu ambaye maadili yake haifanani na yetu. The reason I have rejected William Ruto is that his values and the values of ODM do not align. Sisi ndio chama cha ugatuzi, sisi ndio chama cha kutetea wananchi. Yeye kazi yake ni kunyanyasa na kuua wananchi. Haiwezekani tutembee safari na watu kama hao. Wangapi wanasema ODM na UDA hawafanani? Nione kwa mkono, nione kwa mkono.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante DJ. Saa ile wanatumia wahuni kupiga Osotsi kule Kisumu. Hapa Vihiga hali ya usalama imedorora mpaka vijana wetu wa boda kila siku wanauliwa hapa. Kila siku Osotsi anakuja na statement kwenye Senate kuuliza kwa nini vijana wanauliwa hapa Vihiga. Pale katika eneo la kuchimba dhahabu kule Ramula kwa boda ya Siaya, wanazidi kuua vijana wetu, kuua mama yetu, kuua watu wetu, kwa sababu kampuni ya Kasongo inaitwa Shanta Gold wanajaribu kutunyang'anya mali yetu kwa nguvu. Haiwezekani, na sisi kama viongozi tutasema haiwezekani, si ndio? Jambo la mwisho, mimi nataka nifikishe hapa salamu za viongozi. Wa kwanza anaitwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga ambaye ndio kiboko ya Weta pale Kabuchai. Amesafiri lakini yuko na sisi. Alafu kuna mwingine anaitwa Jack Wamboka. Nataka niwaambie Wakenya, kwa sababu wengi wamesimama na Sifuna, wengi wamesimama na mwananchi, wote wanaandamwa. Walianza na huyu kijana anaitwa Anthony Kibagendi. Yuko wapi Kibagendi? Yuko wapi Kibagendi? Amesimama hapa nyuma. Kibagendi alifukuzwa bunge na Weta kwa sababu aliambia Weta kwamba bunge limetekwa nyara na Kasongo. Ni uongo ama ni ukweli hiyo? Si mnajua hiyo kila mtu. Sasa wewe fikiria ati kitu ambayo Kibagendi anasemea kwa soko hapa, ati Weta anamfuata mpaka kwa nyumba. Weta anataka kuleta standing orders mpaka kwa bedroom ya Sifuna. Inawezekana kweli? Inawezekana? Ashindwe asishindwe? Saa hii wameandama jamaa anaitwa Jack Wamboka, wanaleta barua za mwaka uliopita ati kusema ati Wamboka ni mfisadi, kwa sababu Wamboka kule Bungoma amesimama imara, anasema Kasongo lazima aende nyumbani. Na katika nafasi hii nataka nizungumze na ndugu yangu Dick Maungu. Nataka niongee na mbunge wenu wa Luanda hapa. Nimwambie nisimwambie? Niseme nisiseme? Mumesikia Osotsi vile amesema hapa. Ile watu wanatumia Waluya kupigana na Waluya wenzao, si ndio? Yeye Osotsi aliletewa kiti ya SG akakataa kusaliti mwenzake, akasema pelekeeni mtu mwingine. Mheshimiwa Dick Maungu, mbunge wa Luanda, ati ndiyo anapewa kiti ya Jack Wamboka ambaye amefurushwa kutoka kamati yake. Nataka kuomba ndugu yangu Dick Maungu, mimi najua wewe ni mtu ambaye una roho safi. Tafadhali usikubali kuchukua nafasi ya ndugu yako ambaye anadhulumiwa kwa sababu ya msimamo wake. Wangapi wanaungana na mimi hapo? Mnaambia Maungu wawachane na hiyo vitu, asisaliti ndugu yake. Asanteni sana. Kwa hivyo wacha tukomee hapo, wacha tukomee hapo. Nataka kwa fursa hii nimkaribishe. Kuna aspirants wengi hapa ambao tutawaita wawasalimie, lakini nataka tumkaribishe party leader. Sema party leader. Party leader wetu Mheshimiwa James Orengo, karibu sana uongee na hawa watu. Haya.
Simama. Sasa tulisema nikimaliza kuongea niletewe jogoo inatoshana na Mheshimiwa James Orengo, si ndio? Hebu tuone, ngoja. Mnaonaje hizi? Inatosha? Zinatosha? Mheshimiwa Orengo, huyu ndio chairman wetu wa Vihiga. Nataka kupitishia hizi kuku kama ishara ya upendo wa watu wa Mulembe kwa wandugu zetu wa Luo Nyanza, si ndio? Asante sana. Onyesha watu, onyesha. Asante sana. Imetosha bwana. Imetosha wewe. Ngoja kidogo. Haya. Chairman, peana hiyo. Tulisema apewe shilingi ngapi? Inatosha hiyo kuku 20,000? Haya, chairman, ukiendelea wacha tuhesabie mwenye kuku pesa, si ndio? Na hatutaki mabroka. Mwenye kuku ni nani? Mwenye kuku ni wewe. Mnajua huyu mzee? Hebu angalia huku. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Masai? Huyu ndiye anauza kuku. Haya, tuhesabu na nyinyi pesa taslimu kutoka Nairobi.
Asante, asante, asante. Huyu ni super senator mtarajiwa wetu. Haya, sasa kwa vile mimi ndio na control machairman wengi wa ODM, mimi kama mwenyekiti wa machairman 30 out of 47, siku ya leo na mkabidhi party leader wetu fimbo yake, ishara ya kuonyesha kwamba yeye ndiye ataongoza chama cha ODM. Na peana saa hizi kwa gavana wetu party leader James Orengo. Thank you.
DJ
Joey, Joey, Joey.
Joey.
Aya, Luanda oye! Sijasikia. Luanda oye! Vihiga oye! Osotsi anatosha. Chi? Nani atakuwa gavana ya Vihiga 2027? Watu watampigia Osotsi kura, nione kwa mikono. Na wangapi wamekubali kwamba Sifuna ndio bado katibu mkuu wa chama cha ODM? Nione kwa mikono. Mimi ninataka niseme machache, na mvua imetufanyia vizuri sana. Niseme ama siseme? Wangapi wanasema niseme? Nataka kutoa shukrani kwanza kwa ndugu yangu Osotsi. Osotsi ni kiongozi shupavu. Kama hamjui ile kesi ambayo tulifaulu ya Raila Amolo Odinga ya presidential petition, mtu ambaye alileta ushahidi za teknolojia na digital space alikuwa ni huyu Osotsi. Osotsi anatosha ama hatoshi? Mimi ninasema hivi, sisi Wajaluo na Waluhya ni kitu kimoja. Wangapi wamekubali Wajaluo na Waluhya ni kitu kimoja? Nione. Mimi nataka niombe hapa, kama wewe ni Mluhya ambao ameoa Mjaluo, kwa sababu tumeleta Osotsi nyumbani leo usiku hii, lazima tuone ufanye kazi, jenga taifa leo na kesho pia. Wajaluo ambao wameoa Waluhya tunataka wajenge taifa kesho. Mimi jambo langu muhimu nataka mnisikie hapa Luanda. Kwa nini tunasema Kasongo lazima arudi nyumbani? Kasongo ameita Raila kama mchawi. Aliita ama hakuita Raila mchawi? Ameita Raila mtu wa kitendawili. Aliita Raila ule mtu ya kuondoa reli, ya kung'oa reli, na baadaye akasema ati yeye ndio atampeleka Raila mpaka Bondo. Alimpeleka ama hakumpeleka? Wangapi wamesema Kasongo lazima aende nyumbani? Nione. Kwa sababu Kasongo pia isisemekane ya kwamba goons ama wauni ndio walimpiga Osotsi. Osotsi ni mtu wa Kisumu. Osotsi ni mtu wa Kisumu.
Wale walimpiga Osotsi walitumiwa na watu wa Ruto, na lazima tuseme ni Ruto. Na nasema ya kwamba mimi kama wakili nitasimamia hiyo kesi to the end. My brother Osotsi, I'm with you and I'll defend you and I will be part of your legal team. Nifanye kesi ya Osotsi ama sifanyi? Wangapi wamekubali nifanye kesi ya Osotsi? Jana mliona watu wa ODM wanasema hao ndio viongozi wa ODM. Walienda kumwona Kasongo, walikuwa wanafikiria ya kwamba watapatiwa heshima, lakini Kasongo akawaambia ya kwamba hakuna mambo ya zoni, na akawaambia nyinyi muamue kama mnataka to be part of the broad-based government. Wakati huo aliweka viongozi wa UDA kila mahali, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Kwa hivyo sisi tuna vita na Kasongo na UDA, lazima arudi nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo arudi nyumbani? Nione. Arudi nyumbani ama sirudi? Arudi nyumbani ama sirudi? You people in ODM, I want to say that in the life of the party, we have never, never had a secretary general as good as Sifuna. Na Raila alisema when Sifuna speaks, he speaks for Raila and he speaks for the party. Kwa hivyo mimi nasema Sifuna, there is nowhere you are going. You are still the Secretary General of ODM. Wangapi wamekubali na hiyo? Na mimi kama Orengo Nyatieng, mimi kama Orengo Nyatieng, mimi kama Orengo Kidi, mimi kama Orengo Koko, mimi kama Orengo Nyawawa, nimetosha kuwa party leader ama sijatosha? Wangapi wamekubali Orengo awe party leader ya chama cha ODM? Sisi tunasema ya kwamba Linda Mwananchi ndio sasa chama kikubwa ama vuguvugu kikubwa sana katika Kenya hii, and we must produce a presidential candidate. Wangapi wamesema Linda Mwananchi lazima iwe na presidential candidate? Nione hapa Luanda. Luanda oye! Luanda oye! Na wangapi wanakuja Kisumu kesho? Wangapi wanakuja Kisumu kesho? Wangapi wanakuja Kisumu kesho? Fikeni Kisumu muone vile Osotsi atalakiwa na watu wa Kisumu. Wale walikuwa ni goons. Kesho muwe washahidi muone vile Osotsi atalakiwa kule Kisumu. Na kesho nataka muone vile Sifuna atalakiwa kule Kisumu. Wangapi watafika nione? Wangapi wanafika nione? Na chama cha ODM tumekataa katakata. Hawezi kuuza chama cha Raila Amolo Odinga, na tutakaa hapo kuona ya kwamba chama cha Raila Amolo Odinga iko imara na Kasongo aende nyumbani. Nikisema harambee mnasema nini? Nikisema harambee mnasema nini? Hebu nione kwa vidole ni nini? Luanda ni nini? Asanteni sana. Tukirudi hapa, Osotsi will be the governor of the county of Vihiga. Asanteni sana, asanteni.
Sasa tuko na viongozi wengi kwa sababu Linda Mwananchi ni timu kubwa sana. Ukifanya uondoke na bado sijapeana jackpot ya leo, shauri yako, si ndio? Ukitoka kabla hujakula pesa ya Nairobi, shauri yako.
Shauri yako. Haya, kuna viongozi wengi hapa. Daktari Abakove wala alikuwa ameshazungumza, Pauline Njoroge ameshazungumza, tuko na Doreen Ambogo. Ako wapi Doreen Ambogo? Asimame hapa kwa sababu yeye ni wa kutoka hapa. Dr. Peter Sore yuko wapi? Asimame hapa tafadhali. Tuko na Brayo Yobra kutoka Imara Daima. Danvers Makori yuko, tafadhali wacha wale wa hapa ndio wakuja hapa. Brayo, kama sijakwambia usimame hapa tafadhali, tupe tu nafasi. Bright Shitemi yuko na sisi hapa. Kuna jamaa anaitwa Otondo MCA Tambua. Kuna Gishana Obonyo rafiki yetu kutoka Likoni ambaye alituandalia mkutano pale Mombasa, tunakutambua sana. Kuna Mose Baba ambaye anatoka Teso South. Alafu nikikutaja tafadhali kaa chini tu. Alafu kunaye Daniel Onsare kutoka Nyaribari Masaba. Ndugu yangu Civilizer yuko wapi? Aje asimame hapa. Civilizer ndiye alitufanyia mkutano mkubwa pale Mombasa. Walisema vijana wadogo hawawezi kazi, wanaweza hawawezi. Walisema ni moto ya gazeti iwake isiwake. Haya, tuko na rafiki zangu hapa, Honorable Otieno Ngesa kutoka Dandora, asimame. Ako wapi? Otieno Ngesa yuko wapi? Otieno Ngesa yuko na sisi hapa. Mheshimiwa Okelo kutoka Huruma, hawa ni watu tumetembea nao kutoka Nairobi. Kennedy Odhiambo Olis Odat yuko pale kutoka Embakasi South. Esau Okelo kutoka Migori, asante sana ndugu yangu, unaweza kuketi. Mheshimiwa Ayoli yuko wapi? Mheshimiwa Ayoli, Mheshimiwa Ayoli yuko wapi? Huyu anatusaidia kazi sana. Na dada yangu rafiki yangu Caroline Mariuzu yuko wapi? Asante sana. Alafu kuna Ahmed Sharif anaelewa pia yuko na sisi hapa. Asa Abedo, thank you very much. Alafu kuna Engineer Kibori rafiki yetu kutoka Nakuru, alitufanyia kazi nzuri pale Nakuru, unaweza kuketi tafadhali. Mheshimiwa Fred kutoka Kilimani yuko na sisi hapa. Tom Madanzi kutoka Nyando yuko na sisi hapa. Jacob 002 kutoka Embakasi East, nikikutaja tafadhali keti chini. Wale nitapea mic ni watu wa Nakuru hapa. Ah, si Nakuru. Unaona watu wananichanganya. Vihiga, si ndio? Haya. Jacob 002 nimeshasema. Wilson Murundo kutoka Kangemi alikuwa hapa. Sande ameongea kutoka pale Parklands. Tito Mahanu yuko hapa kutoka kule Dagoretti North. Mheshimiwa Peter Palanga yuko wapi? Peter Palanga ni MCA kutoka kule Naivasha. Yeye ndiye alikuwa host wetu wakati ambapo kipindi ya Nakuru inang'ara, iling'ara haikung'ara. Nimnyime kitu nisimnyime. Ya macho hapa Luanda ni ngapi? Ati soo mbili, soo tatu, tao moja, tao moja ndio ya macho. Nimnyime tao, nimnyime tao, ngoja nimnyime tao, ngoja nimnyime. Ako wapi Palanga? Akuja nimnyime tao. Haya, Mheshimiwa Joseph Chebukaka kutoka Tongaren ako wapi? Ako na sisi hapa. Festus Nyongesa kutoka Sehemu, Tora Momogi kutoka Ugenya. Sasa wale ambao nilikuwa nimesema watusalimie, ako wapi? Wale wa hapa tafadhali. Wewe ni wa
Comrade Power! Comrade Power! Kama unaamini one time, one time, nipe kidole, nipe kidole. Mimi ndio naitwa Ingolo. Sasa Sifuna, mimi ndio Ingolo Nesta Madaga, na mimi ndio naenda kureplace Osotsi kama senator wa Vihiga. Wapi vijana ambao wanasimama na mimi? Asante, asante. 27.
Haya, tunataka muweke nidhamu. Sema jina yako na useme mahali umetoka tafadhali.
Harambee! Mimi naitwa Dr. Peter Sore na najiunga na hii kikundi jeshi la Linda Mwananchi na nawania kiti ya ubunge ya Vihiga.
Asante. Kuna Karaya Mokaya hapa kutoka Dagoretti North. One minute please. Name and where you come.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Akidiva Mugesan, mtoto wenu kutoka hapa Chambiti, na mimi ndio nasimama MP kule Westlands. One term.
Haya, harambee.
Mimi ndio Arafat Ikumu wa Sabatia, nilisimama 2022 na Mheshimiwa Osotsi na 2027 bado nasimama kiti ya ubunge kule Sabatia. Osotsi akiwa ameshikilia Vihiga mzima, mimi nimeshikilia Sabatia, na mimi nasema Linda Mwananchi ni one term na president wetu ni Sifuna. Amen. Asante sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Gerard Kaitano Sululu, natoka Chwele Kabuchai Ward. Sisi ndio kiboko ya Wetangula.
Kama wewe si wa Vihiga, tutakosana hapa saa hii. Mnataka tukosane? Kama wewe si wa Vihiga, tafadhali subiri tu nitakupatia. Songa songa, tulia, wewe ni wa Nairobi.
Watu wa Luanda, habari ya leo. Mimi naitwa Doreen, natoka Shamakhokho na nataka kukuambia Sifuna, leo ukirudi nyumbani usome kitabu cha Mathayo 7:7-8. Ni hayo tu.
Umeshika hiyo kitabu, ni nyinyi mnafaa kusoma. Haya,
Harambee! Harambee! Ninaitwa Sungu Oyo, Comrade President. Mimi ni wa Kisumu na tunasema one term.
nitakata hii program saa hii. Lazima tukue discipline. Tumesema watu wa Vihiga wapewe nafasi. Watu wa Vihiga wameisha. Wewe ni wa wapi?
Harambee! Nionyeshe kidole, kidole, kidole kimoja, kidole kimoja. Asanteni sana. Mimi naitwa Honorable Lubonga Tatayo. Mamangu ni hapa Vihiga na mimi babanga kwa Malava. Mimi ndo narudisha huyo MCA wa Manda Shivanga wa 2027 nyumbani. Wasifanyie kazi Ruto.
Watu wa Malava msimchague. Tumesema watu wa Vihiga waongee. Wewe ni wa Malava unaongea kwa nini? Haya, watu wa Vihiga wameisha, si ndio? Wewe ni wa wapi?
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Teddy Litunya na mimi ni Sifuna, nasimama MCA West Bunyore Road hapa Vihiga.
Harambee! Harambee! Maseno mko? Maseno mko? Mimi ndo Gilbert Oluoch, student Maseno. Asante. Kuna mtu amebaki? Haya, twende Nairobi.
Wa vijana we, wa vijana team, wa vijana ria. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa kutoka kwa bunge la wananchi Jacaranda. Sisi ndio tunafanya Sifuna amenona, amenona kama Ruto anakonda. Umeona mmejaona? Mashemeji, huyu Yesu amezaliwa na Yesu amezaliwa ni Sifuna. Sifuna ndugu yangu, ukirudi nyuma ndugu yangu tuko na wewe, lazima usimame rais, upende usipende, na tuogopi Kasongo. Sifuna oye! Wa vijana oye! Wa vijana ria! Babu team! Orengo ria! Asanteni.
Haya, Civilizer kutoka Mombasa.
Kama ni mbaya, kama ni noma, katika hii timu ndio jeshi. Kwa hivyo nipe ngumi moja juu, nipe ngumi moja juu, nipe ngumi moja juu. Alafu rudia kwa mimi, rudia rudia. Mimi kama mwananchi wa Vihiga naapa ya kwamba nitasimama na viongozi, nitatetea wananchi. Ee Mungu nisaidie. Asanteni sana.
Haya, dakika moja.
Harambee! Mimi naitwa Kidero Jasuba, sisi tunalinda Sifuna pale bunge la wananchi ya Karanda. Mtu akileta noma ni kumtandika kiendanga Uganda. Kama kusema 2027, kama wewe ni muoga ende ukae kwa mlango ya mama yako. Tunasafirisha Kasongo akienda kukaa Sugoi, tunasoa Masangwenya, mabroka, wezi, wauaji, lazima uende wakae Sugoi. Kama unajua ni rafiki wa William Samoei Ruto, tutamenyana mundu kwa mundu. Na Kisumu tunakuja, kama unafikiria ni guru, hata sisi ni guru. Hatuogopi.
Asante. Mimi kwa majina ni Yesu Loa, kijana wa Siaya County. Mimi nasema harambee! Harambee! Nairobi tumeshika pande hii, nyinyi hapo mmeshika wapi? Asante.
Haya, harambee! Mimi naitwa Uriatibi, natoka hapa Sagamsia County na mimi ndio Sifuna, na tunasema party leader wa chama cha ODM ni none other than James Orengo. Natoka Nairobi, Jacaranda bunge. Na Sifuna, shikilia hapo, usiogope Mungu. Na kesho mkuje Kisumu, msiogope, sawa? Sawa.
Watu wa Vihiga mjambo.
Kwa majina naitwa Noel Nyongesa, mimi natoka Kanduyi, mimi ndio nitakuwa mbunge wa Sifuna, na tunasema Sifuna ametosha kuwa rais. Asante.
Watu wa Vihiga Mlembe. Kwa majina nafahamika kama Lavani Kuloba, mimi ndio naenda kuwa seneta wa Sifuna. Nimekuja hapa na ujumbe mmoja, Sifuna, nyumbani wamesema upende usipende, upende usipende, lazima usimame.
Comrade Power! Comrade Power! Kisumu tunasema ni one term. Jina ni Steve Pogba from Kisumu, Kaloleni, Shauri Moyo.
Thank you kama huyo. Haraka haraka, acha niwashikie sasa.
Vihiga hoye! Kakamega tuko ndani. Kasongo one term. Vihiga hoye! Naitwa Mundu Simba kutoka Rarieda, sisi ndio tuko na Rengo. Vihiga hoye!
Mtumishi Jerry Momoji, nasimama kule eneo bunge la Ugenya, bunge kule Siaya County. Asanteni sana. Wana oye! Mimi naitwa Gasheke Gashehe, mwanaharakati kutoka Mathare na nabeba bendera ya Linda Mwananchi Mathare na nimekuwa na timu sisi muungano wa mageuzi.
Harambee! Harambee! Mimi ndio naitwa Rashid Mchichi, natafuta kiti cha MCA kule Mumias East, nimetoka Nairobi Shauri Moyo. Harambee! Harambee! Basi yangu kiongozi wangu Sifuna.
Mombasa oye! 1 2. Mombasa oye! Mombasa oye! Nataka kuchukulia pale Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na party leader yangu waliachia. Mimi nataka kuunga Wakenya mkono kuuliza maswali ambaye party leaders wetu wameuliza. Wameuliza swali juu ya kifo ya Raila. Tungependa hao viongozi ambao walikuwa marafiki wa Raila wakiongozwa na Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga, watuambie wakati walisikia Raila amekufa kule India, mbona hawakupanda ndege wakaenda wakachukua mwili wa Raila Odinga? Wakati mwili wa Raila ulikuwa kule India, Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga walishikana na William Ruto wakauza chama cha ODM. Na wakati walikuwa nauza hiyo chama, tungependa kuuliza William Ruto, kwa nini ulichukua kifo cha Raila wakati watu wanaomboleza, wewe ukakuja ukaweka sahihi viwanda zetu bila idhini ya
Mwisho, kabla sijaita Mheshimiwa Sifuna, babu anakuja, babu anakuja. Ni kwamba babu anakuja. Harambee!
Kuruoe. Sasa kwa heshima kubwa nataka mkaribishe kijana mdogo sana, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, atuletee wabunge wenzake.
MCA peke yake tafadhali. Vijana oye! Vijana oye! Kwa jina naitwa Moses Were kutoka Eastleigh South MCA. Asante.
Asante.
Vijana oye! Sifuna ni nani? Sifuna ni nani? Na mimi ni nani? Na mimi ni nani? Fred Mushina from Kilimani MCA. Asante.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wakili Faith Nora Lukosi, nasimama kiti cha ubunge kule Makadara, na watu wa Makadara wameniambia niwaambie kwamba wako kadi. Je, mko kadi? Kama uko kadi, inua mkono, inua mkono. Kama uko kadi, asante.
Asante. Strictly,
Mheshimiwa, strictly Mheshimiwa.
Watu wa Luanda hamjambo? Wangapi wamefurahia kuona wazazi wetu? Wangapi wanasimama na wazazi? Wangapi wanamkaribisha Luanda? Hapa Luanda, waheshimiwa, nataka niwaambie ile kitendo ambayo ilipelekea mtoto wetu Kisumu, sisi kama wakazi wa Luanda tunaweza kushikana mkono tuone gavana wetu ni Seneta Godfrey Osotsi. Asanteni.
Strictly Mheshimiwa kwanza wa hapa. Viongozi wengine hawa wataongea baadaye.
Luanda hoye! Mimi naitwa Wilson Murundu na nimekuja kuwasihi ya kwamba tutembee kama jamii ya Mrembe, tuko nyuma ya kiongozi. Mimi nataka kiti kule Kangemi.
Thank you. Sir, thank you.
Asante, asante mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Haya! Haya! Osotsi eh! Sifuna eh! Sifuna! Mimi naitwa Bobu Mwashi nikiwa MCA wa Shiru Ward. Mundu chayanga Osotsi wero halialwa mwikulu. Mundu chayanga Osotsi wero.
Thank you Mheshimiwa.
Harambee!
Thank you Mheshimiwa.
Babu Sifuna eh! Sifuna! Livingstone Sande Ambassador Governor kutoka Westlands. Asanteni sana.
Thank you, Mheshimiwa.
Harambee! Harambee! Sifuna oye! Babu oye! Osotsi oye! Kwa jina naitwa Rebecca Masinai, nimetoka Bungoma, Women Rep Aspirant. Harambee!
Mheshimiwa. Thank you.
Harambee! Harambee! Osotsi! Osotsi!
Governor.
Gavana sema Gavana Osotsi!
Governor.
Asanteni sana. Mimi naitwa Ernest Jinga, nasimama kiti ya MCA West Bunyore. Asante sana.
Thank you Mheshimiwa.
Wewe, tuko hapa kuweza kulinda wananchi. Naitwa Imani MCA wa South.
Thank you.
Asante sana mheshimiwa. Huyu ni
Harambee! Harambee! Osotsi oye! Osotsi oye! Sifuna oye! Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Bali Lang'ata, Majenzi Vihiga County Assembly.
Thank you Mheshimiwa.
Asante sana.
Iko. Haya, mimi naitwa Kanyasa. Mimi ni MCA wa hii hapa jirani. Mimi ni supporter mzungu sana wa wewe vijana tafadhali, shauri. Tulia wewe. Mimi naitwa Manyasa, natoka Vilona, na mimi ndio Sifuna, na mimi pia ndio Osotsi. Sawa sawa. Tengeneza zote. Tengeneza zote. Asanteni sana. Haya. Tulieni basi, tulieni kidogo basi. Tulieni kwanza, tulieni. Nini? Haya, sawa, unataka kijana ongee? Unataka kijana ongee? Haya, ndio huyo hapa. Haya. Haya, Viva wewe! Viva wewe! Osotsi wewe! Babu wewe! Babu wewe! Babu wewe! Baada ya baba ni nani? Baada ya baba ni nani? Baada ya baba ni nani? One term! One term! One term! Viva mnasemaje? Viva mnasemaje? Leo hii lazima wajue ya kwamba hii Kenya ina
Mnampenda sana hivyo. Haya, mimi naitwa, mnasema MCAs peke yake ndio wanaongea au wanafundisha kipaza sauti namna hiyo. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Manoa Katombo. Nikisema babu mnasema sawa, nikifika kwa Osotsi mnasema anachukua anaweka sawa, namna hivyo. Ababu sawa, Orengo sawa, Sifuna sawa, Osotsi anachukua anaweka sawa. Wana Osotsi, hawa watu walikuwa wakuue, sisi tumewasamehe na tunasema katika hii Linda Mwananchi presidential candidate ni Bwana Sifuna. Sema hivyo. Harambee! Wacha nirudishe kipaza sauti.
Thank you, Mheshimiwa.
Harambee! Kilimo oye! Jina langu naitwa Jeff Onyango Msiani, anajulikana kama The King. Harambee! Yala incoming.
Abasiani b'emyole mirembe, abasiani b'emyole mirembe, abakasi befwe, abakhana befwe, abasiani balushirano. Mimi ni kijana Maragoli, lakini napenda Wanyore. Mirembe, habari ya Osotsi, habari ya babu. Mimi nataka nishukuru viongozi wetu. Mimi sipigi siasa, nataka niseme hivi kama kijana. Vijana mnanisikia kwa dakika moja? Hawa viongozi wetu wanatukuza sisi kama vijana tufuate nyayo zao kama wakina Orengo, si wanafanya nzuri? Na sisi tunajua wale ambao walichokoza Osotsi sio jamii ya Wajaluo, ni mtu anaitwa Raymond Omolo. Raymond Omolo Hiswa, Raymond Omolo Hiswa. Na sisi hapa tuko kama vijana, tunataka kuhakikisha Kasongo aende nyumbani. Habari yote Kasongo aende siende. Walikuwa tondo, walikuwa tondo. Hiyo jina yangu, mimi nawapenda sana. Mimi ni kijana ya mkono ya Osotsi, na wale watu watakuza Osotsi tena kwa usale mwangalie.
Sema one time. Sema one time. Usitake kusema one time, lazima tuendelee kusema. Haya, tunaendelea kuita hapa ni viongozi, lakini nataka kuona kama unaelewa viongozi wenu. Unawatambua kweli? Unawatambua kweli? Wapi kelele ya party leader? Wapi kelele ya party leader? Wapi kelele? All right. Sasa nataka kumuita chairman wa ODM wa huku Mlima aje pia awasalimie na introduce kikosi wake. Chairman wa ODM aje tukiendelea kwenye mpango. Chairman wa ODM, hii itaendelea tu hadi kufika jamani.
Cha ODM Vihiga County. Na mimi pia niko hapa na wenzangu machairman kutoka ambayo mkuja mtusaidie hapa. Machairman kujeni haraka. Mshike time. Ni wachache sana. Machairman wangu ni wachache sana. Honorable Carol Omondi, the very few chairman ambao wako hapa.
Tafadhali tufungue mwenyekiti.
Sio wengi. Wape nafasi wapite, wape nafasi wapite.
Tafadhali tufungue mwenyekiti, wakuja haraka haraka to save time.
Wape nafasi wapite. Ni wageni maalum wetu.
Yes.
Hawa ni wageni maalum wetu.
Thank you.
Naanza na chairman kutoka Nyandarua ambaye pia ndio secretary wetu wa machairman wote wa Linda Mwananchi katika Kenya, na mimi nikiwa mwenyekiti wao wa machairman wote wa Linda Mwananchi wote katika Kenya.
Yes.
Chairman Nyandarua.
Vihiga oye! Vihiga oye! Linda Mwananchi! Mimi naitwa Dickson Manyara kutoka kaunti ya Nyandarua. Vile mmeambiwa, mimi ndiye katibu wa machairman wa Linda Mwananchi ambao ni grupu ya ODM. Wale tuliamua liwalo na liwe, tutasimama na Sifuna, tutasimama na Orengo mpaka tupate haki ndani ya ODM. Chama chetu cha ODM hakitauzwa tukiona. Tumesema no na ni no. Jambo langu la mwisho ni moja, kila Mkenya ambaye ako hapa, tafadhali enda utafute Sifuna wawili wawili wawili, tupate Sifuna watatu watano mpaka tufike State House. Asante.
Chairman wetu ambaye ni chairman wa party leader wetu Orengo, chairman kutoka Siaya.
Rwanda oye! Rwanda oye! Mimi ni chairman wa ODM kutoka Siaya, mimi ni chairman wa party leader James Orengo. Leo hii tunasema one term. Harambee! Harambee! Leo hii. Asanteni. Thank you.
Haya, kutoka Trans Nzoia. Harambee! Harambee! Mimi naitwa John Simiyu, natoka kaunti ya Trans Nzoia, na ujumbe wa Trans Nzoia ni kwamba kule ni one term, na 2027 rais wa Kenya ni Bwana Edwin Sifuna. Team Linda Mwananchi. Harambee! Harambee! Asante sana. Haya, chairman kutoka Nyamira, Nyamira County.
Vihiga harambee! Harambee! Mimi naitwa kama political penicillin chairman wa Nyamira. Nataka mnisikize vile Nyamira walinituma. Wakati baba alilala, kuna mayai ambayo alikuwa amelalia, ilikuwa inastahili kuanguliwa, lakini hii mayai kuanguliwa inaliwa na timu ya Linda Mwananchi. Huo saa mwingine ya ile ground, hiyo mayai kwa lugha ya kinyumbani tunasema akulie ameleki akulie.
Thank you. Trans Nzoia women leader.
Harambee! Kwa majina naitwa Miriam Kubai, mimi ndio women leader Trans Nzoia. Trans Nzoia sisi tuko na Sifuna na tuko na kijana Power Caleb Amisi, na tumeshika kali hapa Vihiga, tumeshika kali hapa. Sisi tunasema ni one term. Sawa, asante.
Haya, Bungoma women leader.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Winfred Atieno Mwana, mimi ndio chair lady wa ODM Bungoma County. Ni mahali Sifuna anatoka na huko iko locked. Tumesema ni one term. Mahali Sifuna anatoka tumesema ni one one. Asanteni na Mungu awabariki.
Huyu ndume naona anasimamisha huyu. Huyu ni mwenyekiti wa Bungoma, pia ni mheshimiwa wa Bungoma. Amewahi kufaulu mara 5, amewahi kupata meya wa Webuye. Kwa hivyo waje mwenyewe akohoe.
Harambee! Harambee!
Asante. Mimi ndio Sifuna, mimi ndio nimezaa Sifuna, hiyo ndio Bungoma. Sisi hatujakuja hapa mchezo. Mwenye bado anauliza tunaelekea wapi, ukiona mahali Orengo ako, mahali Babu ako, mahali Sifuna ako, mahali Osotsi ako, na kijana yetu kutoka Kohokusi, hapo ndio uongozi iko. Bwana wabariki, tusimame pamoja, tusihangaishwe. Ukiwa na kadi simama nayo, sababu sisi lazima tubadilishe hali ya nchi imekuwa mbaya. Asante.
Haya, yangu ni machache sababu mimi mwenyewe mwenyeji. Napeana shukrani kwa party leader wetu Gavana Orengo. Gavana Orengo ndiye alikuwa wa kwanza kufika katika airport wakati senator alipata matatizo, na akashughulika, tukamweka kwa ndege akaelekea Nairobi. Kwa hivyo tunashukuru sana my party leader wangu, kijana wangu, wewe gavana Nairobi chukua, sina wasiwasi. Honorable Carlo Modi, thank you very much. Wamepeana msaada kwa ODM kwa miaka mingi. Sasa hivi nakusii hiyo msaada transfer weka hapa. Wachana hao washenzi hao, wameshapoteza wakati mingi. Msaada wako ambao umesaidia ODM, sasa saidia ndugu zangu hawa. Kwa kuwa chini ya kiongozi wetu Gavana Orengo. Wachana na hao. Sifuna, hapa ni nyumbani. Hiyo kitu anachukua. Usiwe na wasiwasi. Tuko imani na wewe. Kijana wangu Osotsi, hapa ni nyumbani. Hakuna mwingine atakuja wewe. Mungu amekulinda na umefaulu na wewe uko na afya nzuri. Gavana ni nani hapa? Gavana ni nani? Asanteni.
Hapo sawa, sawa, tuendelee hapo. Gavana mnasema ni nani? Gavana ni nani jamani? Gavana ni nani? DJ, nataka kwanza tayarishe ngoma ya One Love. DJ, tayarishe ngoma ya One Love. Nimeona kuna mwiko hapa, nisaidie mwiko nitakurudishia. Nitakurudishia, nisaidie hii. Unajua walijaribu kusema kwamba ati Wajaluo na Waluhya hawezi fanya kazi pamoja, lakini si tunapendana. Mashemeji tunapendana. Weka mkono juu hivi tuimbe One Love, One Love, One Love. DJ kama uko na mimi, DJ, DJ. Let's go. Hey, let's go. One time, say, hey, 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 hey. Wacha niwasikie. Say. One time, say. Say, let's. One more time, say. Yeah, yeah. Say, let's get together then. Pula DJ. Wacha mkono ya one time, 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 one time. Pula DJ, pula. Kwa sasa hivi nataka kualika kwa stage jameni. Mumemwita sana, mumemwimba sana. Tunasema baada ya baba, baada ya baba ni babu, kwa sababu ataondoa jawabu na ako na bila na babu, bila babu. Ladies and gentlemen, wapi kelele ya Babu Owino?
Kilio changu cha muda mrefu amekisikia, hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwe.
Haya. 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 Vijana ria, vijana ra, wazee tirim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wewe ni mama kijana unapiga mwe. Asanteni sana. Tunasema ni babu, tunasema ni babu, babu, bila babu, bila babu, hapo nyuma bila babu, hapo bila babu, na baada ya baba, baada ya baba. Hey, mmemaliza kazi. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Naona Ingoo hapa tumeletea.
Ingo. Haya. Asante sana. Asante. Asante sana kwa hii gift ya Ingoho. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante. Huyo jamaa wa kuku pia ni mjenge kidogo jamani. Sasa hata zitoke akilia sana. Haya. Haya. Sasa nataka nichukue hii nafasi hii, naona kazi iko mzuri sana hapa. Tuko na magifts mingi sana hapa. Asante sana. Nishikilia kwanza. Sasa nataka nichukue hii nafasi kabla niongee, nikaribishe waheshimiwa ambao wako hapa. Wangapi wanataka kuona waheshimiwa na wawasikize? Asanteni sana. La kwanza nataka nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Injinia Obadia Barongo kutoka kule Kisii. Mheshimiwa, karibu.
Luanda oye! Nikisema Linda Mwananchi mnasema Linda Luanda, na nikisema Linda Luanda mnasema Linda Mwananchi. Sawa? Linda Mwananchi, Linda Luanda. Asante sana. Haya, haya, asante sana wana Luanda.
Na waomba kwa unyenyekevu tusikize waheshimiwa kidogo tu, kwa unyenyekevu tu tuwasikize, kisha tutaongea.
Haya, bana beru mulembe. Haya, jina langu ni Barongo Obadia. Munisikize kidogo. Mara nyingi sana Kenya Kwanza huwa wanajipiga kifua kwamba kuna uwezekano washinde kura mwaka wa next year. Inawezekana? Haya, kwa hivyo nataka kwamba mahali popote ambao wamekaa tuwapatie signal very clear ya kwamba hakuna uwezekano ya wao kurudi kwa power 2027. Muko tayari? Nataka muonyeshe William Ruto kwa kutingiza kidole kabisa, na muinue hiyo kidole kabisa mahali popote yuko, aone kwamba hakuna nafasi ya kushinda kura ya 2027. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Tena ninakaribisha Mheshimiwa Clive Gesairo pia kutoka kule Nyamira. Mheshimiwa, karibu sana Engoho. Karibu mheshimiwa. Ile t-shirt yako iko wapi?
Vihiga oye! Luanda oye! Haya vijana, tusikilizane. William Ruto, serikali yako imezoea kugonga wananchi na kuwarudisha kwao kwenye masanduku. Mulijaribu kumgonga seneta wetu, tumemrudisha hapa akiwa hai. Hii serikali, vile tulikuzimia Nyota program, tunangoja mwezi ambayo imekushinda, hata nyota yako tunaizima 2027. 2027 tunazima nyota ya nani? Nyota ya nani? William Ruto. Hawa wananchi, afya, wakienda hospitali, pesa yao ya SHA ulikula, umekula na vibaraka wako. 2027 we hope umesave enough ya kwenda nayo Singapore. Pesa ya mashule mnaiba na wenzako. 2027 ukuwe na enough ya kwenda Singapore. Hawa wananchi hawana kazi, hawa vijana hawana kazi, wanaenda shule wanarudi nyumbani kukaa na wazazi. Hawa vijana wamechoka. Tumeamua mwaka ujao hawa viongozi walio hapa wanatengeneza serikali, serikali ya wananchi, serikali ambayo inaweka maslahi ya wananchi mbele. Wewe umesema hata Kenya hutaki kukaa.
2027 William Samoei Ruto, enda Singapore peke yako. Tunaelewana? Hiyo drone ni yangu, nitaizima. Tuizime. Haya, sisi wote tuonyeshe drone. Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Lakini Ruto, surely hata wewe ukiangalia hivi kila siku, si pressure inakupanda? Pressure ifanye nini? Pressure ifanye nini? William Ruto! William Ruto! William Ruto! Asante William Ruto, kwa heri Kenya.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tunafuatilia na mheshimiwa wenyu wa kipekee ambaye anatoka hapa tu Busia hapa, Mheshimiwa Daktari Oundo. Karibisheni mheshimiwa, nisikie kwa shangwe na vigelegele.
Rwanda oye! Bunyore oye! Esabi mtie! Harambee! Sisi tumekuja hapa kama viongozi wa Kenya, viongozi wa Waluhya na wabunge ambao wanawatetea hali yenu katika bunge. Leo tumekuja hapa kuambia watu wote kwa sisi watu wa Western tukisimama hapa siku ya leo tunatetea maslahi ya Osotsi, tunatetea maslahi ya Orengo, tunatetea maslahi ya Sifuna na wale wote. Na tunataka kuomba wale ambao waliataka Osotsi, wale ambao walipiga Osotsi walikuwa wahalifu, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahalifu. Nataka kuambia watu wote hakuna tofauti ya Mluhya na Mjaluo, sisi wote ni kitu kimoja. Nataka hiyo ieleweke vizuri. Jambo la pili, sisi kama Waluhya tutasimama na Wakenya wote, na tukikuja mbele yenu na Sifuna wetu, mimi ni Sifuna, sisi ni tukikuja mbele yenu tunataka tusikizane, tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kuwa tumeokoa nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Ruto amegandamiza Wakenya sana, bei ya maisha imepanda. Miaka michache iliyopita kama ulikuwa na 1000 ungenunua vitu mingi sana. Sasa hizi 1000 inanunua vitu kama 100 zile zilikuwa za siku za Kibaki. Kwa hivyo tukisema harambee, harambee, asanteni sana.
Asante sana. Tena hapa tuko na mheshimiwa tena kutoka Kisii ambaye ametushikilia kule kabisa, mheshimiwa ambaye anasumbuliwa bunge sana, anafukuzwa kila saa, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Wapi nduru ya Anthony?
Asante sana. Thank you DJ, thank you DJ. Harambee! Harambee! Moses Wetangula, William Ruto, Moses Wetangula, William Ruto, Mudavadi. Na hapa Vihiga mnasema gavana ni nani? Gavana ni nani? Na nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Wapi wale watu wa Arsenal? Na mafala wa Manchester United wako wapi? Nyinyi mko kadi? Mko kadi? Mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni yule mjumbe mnajua ameleta shida kwa mambo ya SHA. Na sisi tunawaambia hivi, wewe William Ruto umeharibu uchumi wetu. Wewe William Ruto umeharibu elimu. Wewe William Ruto umehangaisha vijana. Wewe William Ruto umenunua bunge la kitaifa. Na wewe Wetangula, ninakuambia if you want to suspend me one more time, niko tayari. Umeleta fitina kule bunge, umemfukuza Jack Wamboka kwa sababu sisi tulikushinda kiti ya MCA kwako nyumbani. Nikisema Wetangula mnasema tawe. Sawa sawa. Wetangula, Wetangula. Nataka niwafunze wimbo moja. Beba mkono hivi. Nikisema people power mnasema our power. Nikisema our power mnasema people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power.
Tu Arsenal. Hey. DJ, Arsenal watatoboa kweli? Wamani wako wapi hapa? Wa Man City wako wapi? Wa Chelsea wako wapi? Na wa Arsenal je? Haya. Asante sana. Wacha nichukue nafasi, naenda kule Ukambani kuita Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti constituency.
Haya, harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu, nimechaguliwa huko Kambana chama cha Wiper, lakini kanjiunga na Linda Mwananchi kwa sababu nyinyi mnajua vile baba na Kalonzo walikuwa marafiki. Harambee! Kwa hivyo mahali baba yuko, akiona Kimilu akitembea na babu, akitembea na Orengo na Osotsi na gavana, anafurahia. Harambee! Yangu yatakuwa mawili. Tunajua shule zinafunguliwa Monday na wazazi wanalia kwa sababu ya mafuta imepanda, hali ya maisha ikaenda juu. Na kwa sababu wewe Ruto umepandisha mafuta, wewe Ruto umeua vijana wetu, mimi kama Kimilu tunakupatia red card. Harambee! Kila mtu ainue kidole, tupeane red card, tupeane red card. One time, one time, one time. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa naita mheshimiwa tena kutoka kule Trans Nzoia, Mheshimiwa Kijana Power, Mheshimiwa Caleb Amisi. Karibu sana mwesh.
Haya, Luanda oye! Hawa watu wote ni wa Luanda. Kama ni wa Luanda na wanasema Ruto aende nyumbani, nataka mbebe wote kidole moja nione. Watu wote wa Luanda wabebe kidole tuone kama wamekubali Ruto aende nyumbani. Ruto aende asiende? Mimi naitwa Caleb Amisi, kijana Power. Nimewaletea salamu za watu wa Trans Nzoia, mmepokea? Tumekuja hapa kuwauliza ruhusa. Watu wa Luanda, mulisimama na mzee mmoja alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga, na mulipigia kura Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga kakuwa president, akaibiwa kura. Nani aliibia Raila kura? Nani aliibia Raila kura? Hajasikia. Tulipigia Raila kura mara ngapi? Mara tano. Ni nani aliibia kura ya Raila Amolo Odinga? Ni nani? Alafu Oburu Odinga anataka tumrudishie huyo Kasongo mwenye aliibia Raila kura. Mtakubali kweli? Mtakubali? Ndio maana Luanda oye! Ndio maana hii timu iko hapa. Sisi sio ati wajinga na hatujachanganyikiwa akili. Tumekuja hapa ili kuendeza safari ya Raila Amolo Odinga. Raila angetamani saa hii tungekuwa na rais Raila Amolo Odinga, lakini safari yake ikakatizwa na Ruto na baadaye na kifo. Na tuko hapa kusema Luanda, ile kura mulipea Raila isiende hasara, na mutupee nafasi hao vijana wakamilisha safari ya Raila. Mmekubali? Mmekubali? Kwa sauti moja Luanda, mmekubali? Ule mtu anaitwa Kasongo, mnamjua? Mnajua Kasongo? Kwanza nipee jogo yangu kwanza ikuje. Huyo Kasongo
Haya, Rwanda oye! Rwanda oye! Huyo Kasongo, sawa, huyo Kasongo alikuja hapa Luanda akawaambia vijana atawatoa from bottom to up. Wale vijana wametoka bottom wabebe mkono tuwaone. Wale wametoka bottom wakaenda up wabebe mkono. Wale wametoka up wakarudi bottom wabebe mkono. Wale wametoka up wakarudi bottom wabebe mkono. Kuna kijana amepewa kazi na Kasongo hapa. Kuna kijana amepewa kazi, badala ya kupea vijana kazi anasambaza majambazi kila nyumba, kila nyumba jambazi moja, kila mtu jambazi. Hawa majambazi anasambaza, wamekuja wakapiga Osotsi. You promise youth jobs, you never promise youth goons. Instead of bringing jobs, anawaletea goons. Tunasema kesho, wangapi wako tayari kuingia jiji la Kisumu? Wangapi wako tayari kuingia jiji la Kisumu? Mko tayari? Wangapi watalala Kisumu leo usiku?
Mheshimiwa amemaliza mambo hapo. Sasa nataka nichukue nafasi kukaribisha kutoka kule Suba, kutoka kule Homa Bay. Huyu ni spokesman wetu, spokesperson wetu, anaitwa Mheshimiwa Caroli Omondi. Wapi makofi ya Caroli Omondi?
Haya, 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 haya. Asante sana bwana DJ. Wana Luanda oye! Wana Luanda oye! Mimi ni kama niko nyumbani. Unajua nilikuwa naishi hapa Maseno. Hapo ndio nilikuwa naishi. Nilikaa hapo miaka karibu 10 hapa Siriba Saka University. Na hapo ndio tulikuwa tunakuja hapa Big Ben tunagonga gonga kitu. Na tunacheza mahali, siku hizo tulikuwa na jukebox. Sasa niko nyumbani. Sasa wenzangu, mimi nataka kusema machache. Ya kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Osotsi. Vile nilienda kumuona hospitali, aliniambia mimi sikupigwa na Wajaluo, nilipigwa na wahuni. Na hii sio shida kati yetu Waluya na Wajaluo. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa hiyo, kwa sababu walikuwa wanataka kuharibu ile uhusiano iko kati yetu kama jamii, na tumekataa. Raundi hii sisi kama Wajaluo tunarudisha mkono Western Kenya. Tunarudisha mkono Western Kenya. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Kwa sababu ile nguvu Raila alikuwa nayo ilikuwa nguvu inatoka kwa Waluya, kwa Wakisii, kwa Wakamba, kwa Wamasai, Turkana na makabila wengine. Na hata sisi lazima turudishe shukrani. Nataka kusema vitu vingine hapa. Mnajua mimi ni katibu mkuu wa chama ile ya baba ya Azimio, chama yake ya mwisho. Hapo ndio tutafanya mabadiliko, kila mtu ataingia hapo, na hapo ndio tutatoa Kasongo. Hiyo ndio vitu tunatengeneza. Sio hasa mkituona tukienda hivi na hivi msifikiri kuna magawanyiko. Tunatengeneza ground na kila kitu itakuwa sawa. Walimu wanadanganywa SHA itafanya kazi. Nataka kuambia walimu wa Kenya, SHA haiwezi fanya kazi. SHA program is underfunded by 75 billion. Ndio ilikuwa inatakikana iwekwe ndani ya SHA. Waliweka 6 billion. Na wakafanya ukora, wanasema ile system ya SHA itakuwa 104 billion. Hata system ya Safaricom ya kusambaza M-Pesa, hata system ya Fuliza haikuchukua pesa kushinda bilioni 1. Hii yao ni ukora, ni pesa wanaiba. Sasa niliona walimu wanaweka mkataba ati wakienda hospitali watapata dawa. Hawatapata. Wacha kuwadanganywa. I want to tell them, let Duale not cheat them that he will give them camels that will grow wings and fly them to heaven. Hakuna kitu kama hiyo. SHA haitafanya kazi. Walimu watoke kwa hiyo kitu warudi kwa insurance ile walikuwa nayo zamani. Nataka tena kusema hivi, hapa Western wamekuja na ukora ya kuchukua dhahabu yenu. Msikubali kitu kama hiyo.
Hawakufanya public participation ya dhahabu. Hawalisema walifanya, hawakufanya. Hawakuwaelezea profit sharing na benefit sharing iko wapi. Hawajasema hiyo. Hawajasema mazingira yakiharibika itarekebishwa namna gani. Hawajasema hiyo. Hawajasema local content, wenyeji wa hapa watafanya biashara gani kwa hiyo mining. Hawajafanya hizo, lakini wamechukua viongozi wenu wameweka mfukoni. Kila Mungu, kama kuna kiongozi hapa Western anahusika na hiyo kitu ya dhahabu ya kuiba, tutawafanyia vile tunaenda kuwafanyia wale Wajaluo wameuza mashamba ya miwa. Hatutakubali hiyo. Wangapi wanasema tukate hiyo mkataba ya dhahabu? Nione kwa mkono, tukate, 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 tukate. Na wahakikishia tukiingia serikali tutavunja hiyo kitu. The gold must benefit the local people of Western Kenya. You must do business. You must get the rewards. They must give you schools and hospitals. They must tell you what will do for your children. Wale watapata kazi na wale watapata vitu vingine. Hiyo maneno mengine hatutakubaliana. Sasa ya mwisho ni hivi. Ya mwisho ni hivi. Nataka mjue, unajua vijana wakiuliza Ruto, mimi nimefanya masomo nimemaliza, ati sijapata kazi. Ruto unasikia anasema na vile vile tutakupeleka Singapore. Mama akienda hospitali kutafuta dawa, mtu ni mgonjwa, akisema hakuna dawa hospitali, Ruto anakuja anasema na vile vile tutakujengea soko. Alafu mtu amelala njaa, hajapata chakula, akisema hata kitu kidogo apate ya kukula, anaambiwa na vile vile tutakujengea barabara. Sasa mimi nauliza, mtakula lami? Mtakula lami? Mtakula soko? Mtakula soko? Wangapi wanasema mabadiliko saya, mabadiliko ni hii, saya, mabadiliko ni hii? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa nataka ni break protocol kidogo. Kuna warembo wetu hapa, warembo sana. Naona nataka hawa majenzi hapa pia waone warembo hapa, si ni hivyo? Ha? Si mnataka warembo? Sasa mrembo wa kwanza nataka niite ni kutoka kule Nairobi, mrembo ambaye anaitwa Pauline Njoroge. Si huyu ni mrembo?
Rwanda hai! Hai! Sasa kuna mtu anaitwa Kasongo. Tunasema anaenda wapi? One term. One term. Bitok PS. PS for education ametuambia hakuna capitation ya mashule. Na yeye Duale mwizi, mnajua Duale ni mwizi. Mwizi sana. Anatuambia kuna shortage ya madawa kwa mahospitali. Lakini Kasongo ako na pesa mingi sana, anaenda akimwaga akijaribu kubribe voters. Jana Murang'a alitumia 100 million kubribe watu wakuja kwa mkutano. Na hospitali hazina madawa, watoto hawana pesa ya capitation. Si ni one term? One term. Ya mwisho, mnasoma Biblia? Nyinyi mnasoma Biblia?